Habari, kwa majina naitwa Philbert Nagabona Mashaka, ni mkurugenzi wa shirika la AMKA Kijana Mtanzania Organization, lakini pia ni mkurugenzi wa na mwanzilishi wa Jeshi Online TV, lakini pia ni mwandishi na mwalimu wa masuala mazima ya elimu ya maisha, kwa lugha ya kigeni tunaweza kuita Global Education. Niko hapa kukufundisha vitu viwili ambavyo natakiwa uwe navyo hasa kwenye safari yako ya mafanikio ya kiuchumi. Ni vitu ambavyo ni kikawaida vinaonekana kama vitu vidogo, lakini ni vitu ambavyo vina injury sana kwenye maisha yako, hasa usipovizingatia. Ambacho cha kwanza kabisa ni ujasiri, lakini cha pili ni maamuzi. Kwa nini nimesema hivyo? Ni vitu ambavyo ukiangalia kwenye ile listi ya matajiri wakubwa na wengi duniani, ni vitu ambavyo wanavizingatia hasa kwenye swala maamuzi, lakini pia kwenye masuala ya ujasiri. Kwa nini nimekwambia hivyo? Nikianza na ujasiri kwenye maisha, kama una ujasiri huwezi ukafanya kitu chochote. Ujasiri ni kitu ambacho ni kidogo sana, lakini ni kitu ambacho pia kina msaada hasa kwenye maisha yako. Ukizingatia kitu ambacho nataka ufanye, kuna vitu ambavyo huwa vina changamoto, bila ujasiri huwezi ukakifanya. Ndio maana niko hapa kufundisha swala zima la ujasiri, na kwenye mafanikio yako ni lazima uzingatie, bila kujali ajali, bila kujali changamoto, bila kujali nini. Kitu ambacho natakiwa uwe nacho ni ujasiri, lakini pia maamuzi. Maamuzi, kwa nini nimesema maamuzi kwenye maisha? Kama huwezi kuamua, utakuwa unaamuliwa kila siku. Ndio maana nimesema maamuzi. Lazima ufate kile kitu ambacho moyo unataka ufate. Lazima ufanye kitu chako, ufanye kitu yani tuna kwa lugha ya Kiingereza tunaita hobby. Ni kitu ambacho moyo unakuwa unapenda ufanyeje, ufanye. Kwa hiyo ni swala zima la maamuzi ni swala nyeti, lakini ni swala zuri sana hasa kwenye maisha yako. Kama huwezi kuwa na maamuzi yako mwenyewe, basi kubali kutumika for everything.